Leo nakurudishia mchongo ambao uko umemiss kwa kipindi kirefu sana. Tatu safi, tatu chafu kupitia Simulizi na Sauti. And I'm Jacob Medek Zedek, Jan man with the magic voice. Leo kupitia tatu safi, tatu chafu za Simulizi na Sauti, namshusha kwako artist kutokea hapa Tanzania, Bongo la Noma ise, Alikiba. Alikiba ni moja kati ya artist wenye nguvu kubwa for now hapa nchini Tanzania upande wa music industry ya Bongo Flava, na ni moja kati ya artist ambaye ana ushawishi mkubwa sana for now kwenye jamii. Ukizungumzia artist wenye sauti kali, artist ambao wako much talented, Alikiba hawezi kumwacha katika hili. Na upande wa uandishi pia mwamba yuko makilometa sana. Tunapozungumzia uandishi, huyu jamaa yuko vizuri sana. Na pia kitu kingine ambacho kinambeba sana kwenye muziki wake, jamani, switcher hatabiriki kwenye muziki wake. Yani tushazoea asilimia kubwa ya artist wanapokuwa wanazungumzia mapenzi, utamwona kuna artist ambaye asilimia kubwa kwenye ngoma zake anazungumzia sana kutendwa ama kupendwa sana. Hii ni tofauti sana kwa Alikiba. Upande wa uandishi wake jamaa ana mwandiko mzuri sana. Mfano mzuri, angalia baadhi ya ngoma ambazo amezifanya kipindi cha nyuma mpaka ngoma za sasa hivi. Angalia mabadiliko katika muziki wake. Tushazoea asilimia kubwa ya artists ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, hasa hawa waimbaji, kubei sana kwenye mapenzi. Angalia ngoma kama Makmuga ya Karim, Usiniseme, ni baadhi ya ngoma ambazo zina prove kabisa bwana Alikiba ni moja kati ya artist ambaye hatabiriki kwenye game lake. Na hiki ndo kitu ambacho kinamtambulisha yeye, yani yuko pale Alikiba kama Alikiba, mmoja kati ya artist ambaye ameprove kabisa maintenance ya muziki wake kuanzia kipindi cha nyuma mpaka sasa, amedeserve. Tunafahamu huyu mwamba alikuwepo kwenye game tangu kitambo sana na alifanya vizuri kipindi ambacho muziki wa Bongo Flava haukuwa kwenye competition kubwa, hasa bwana Alikiba kuweza kushindanishwa na other artists. Alikuja kutulia na baadaye pia alikuja kurejea kwenye game, akamerudi kwenye era ya muziki ambao una ushindani mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na ukizingatia back in that time Diamond Platnumz ndio alikuwa anakuja sana kwa kasi kwenye muziki na alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye market ya muziki wa Bongo. So Alikiba kurejea kwenye muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania ukawa ni moja kati ya mwanzo wa kuchochea ushindani kwenye muziki wa Bongo Flava, na kwa kila mmoja pia imekuwa na advantage kwake. Ukiangalia career ya muziki wa Alikiba for now, angalia pia career ya kimuziki wa bwana Diamond Platnumz. Ingawaje watu wengi wanasema kuwa Alikiba kurejea kwenye game na kuwa kwenye ushindani na other artists kama Diamond Platnumz imekuwa na nafasi kubwa kwake, si tu hapa nchini Tanzania, lakini pia kumtengeneza kuwa msanii wa kimataifa. Yani wanasema kuwa Alikiba kurejea kwenye game na kuanza kushindanishwa na Diamond Platnumz ilimtengenezea yeye sana kuweza kuwekeza kwenye kazi za kimataifa na kuhakikisha pia anapata deals kubwa kama Sony, Rockstar, kuwa kwenye lebo kubwa, kujihakikishia kuwa kazi ambazo anazitoa zinaenda makilometa sana. Sawa, kila mmoja huwa anasema yake, though hii ni moja kati ya point ambayo huenda ikaleta mashiko sana. Alikiba ni moja kati ya artists ambayo huwa hapendi sana kubebwa na producers. Yani tushazoea asilimia kubwa ya artists hapa nchini Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava kufuata trending za producer fulani. Yani for instance now tunamuona Estukizi for now labda anapata deals kubwa za other artists kuweza kufanya naye kazi, hauwezi kumuona Alikiba kaenda pale kufanya kazi. Ama tuseme mtu kama Aba Process anafanya vizuri, anapata deals za wasanii wengi sana kufanya nao kazi, and then umuone labda mtu kama Alikiba kaenda pale kufanya kazi, hiyo kitu huwezi kumuona kabisa akifanya. Kitu ambacho kinambeba sana bwana Alikiba kupitia muziki wake ni chemistry kati yake yeye na producer. Yani utaona for instance ikifanya kazi na Abidadi, utaona kabisa hawa ni watu ambao wana chemistry kabla ya muziki wenyewe, and that's why kazi nyingi ambazo wanakuwa wanazitoa kutokea kwa Abidadi huwa ni hits. Angalia pia Alikiba wa Manota, ya utaona kabisa kuna chemistry kati yake yeye na producer, and that's why kazi ambazo wanakuwa wanazitoa zinakuwa na mileage kubwa sana hapa nchini Tanzania, zinakuwa na mapokezi makubwa kwa watu na zinafanya vizuri sana mitaani mpaka kwenye radio and TV station. Ukiachana kuwa Alikiba ni moja kati ya artists wenye majina makubwa hapa nchini Tanzania, Alikiba ni moja kati ya artists ambaye way back tangu anaanza muziki till now ameshashirikishwa na wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Hiyo ni tofauti sana na other artists ambao akishakuwa na majina makubwa kuweza kukubali kufanya kazi na wasanii wa nchini Tanzania, na hii ni kutokana tu na kuwa wanakuwa wanajiona tayari wako makilomita sana kimuziki, ni international artist, so hata collabo za ndani wanakuwa wanabagua.
Hii ni tofauti sana kwa Alikiba. Tumeshaona ameshafanya kazi na watu kama kina Chidi Benz, ameshafanya kazi na kina Godzilla, Mwana FA, ameshafanya kazi na wasanii wengi tu hapa nchini Tanzania. Hii ni kitu positive sana kwenye muziki wake. Now time let's back to the best 3 songs kutokea kwa bwana Alikiba tangu ameanza career yake ya kimuziki. Zimeweza kumtengenezea marriage au zimekuwa na advantage kubwa kwa namna moja ama nyingine kwenye career yake ya kimuziki tangu anaanza game till now. Tukianza na Cinderella, unaikumbuka hii pini, unaikumbuka hii hit, ulikuwa happy mwamba? Ni moja kati ya single ambayo iliweza kumtambulisha vizuri sana bwana Alikiba kwenye game, kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na ni moja kati ya single ambayo iliweza kumfanya Alikiba kuonekana moja kati ya potential artist kwenye muziki wa Bongo Flava hapa nchini. Hii single naweza kusema ndo utambulisho halisi wa muziki wa Alikiba hapa nchini Tanzania pia. Unajua hili pini kipindi linatoka, asilimia kubwa ya artists ambao walikuwa wanafanya muziki wa kuimba hapa nchini Tanzania walikuwa ni wachache sana. Sasa tulikuwa tushazoea watu kama kina MB Dogg. Alivyoanza kuja Alikiba akameleta chachu kwenye maendeleo ya muziki wa wasanii ambao wanaimba, ambapo kipindi hicho wasanii wengi wa hip hop walikuwa wanawaponda sana kwa kusema kuwa hawa ni wabanapua. Sasa Alikiba pia ujio wake kwenye muziki kupitia ngoma ya Cinderella iliweza kumpa heshima, lakini pia iliweza kuleta mapinduzi kwa wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuimba ama wabanapua kama ambavyo zamani wasanii wa hip hop walikuwa wakiwaita. Tunafahamu Cinderella ilikuwa sio single ya kwanza kutokea kwa Alikiba, but ndo single ambayo ilikuwa na mileage kubwa na ndo single ambayo iliweza kumfanya bwana Alikiba kuweza kufahamika hapa nchini Tanzania, yani sehemu tofauti tofauti, watoto mpaka watu wazima wakaanza kumfahamu bwana Alikiba ni nani. That was Cinderella kwenye track number 3. Track number 2 kutokea kwa Alikiba ni single la Dushelele. Unalikumbuka hili pini? Hili pini ilitoka mwaka 2011 na ni moja kati ya single ambao nimeliweka hapa kwenye ngoma zake tatu ambazo ni bora, kwa sababu ni moja kati ya single ambayo tudhihirishia kwamba bwana Alikiba ni moja kati ya artist ambao ni switcher, yani artist ambao hawatabiriki kwenye game. Tushazoea kuna artist for now akija kwenye muziki, for instance mtu kama Mbosso au mtu kama Lavalava, aina yake ya muziki inakuwa ni moja sana, yani sound ambayo anakuwa anaitengeneza ni moja, na hiyo inaweza kutengeneza ugumu kwa artist mwenyewe kwa baadaye kuweza kubadilika. Yani for instance mtu kama Aslay alikuja na sound ya muziki fulani hivi wa taratibu, watu wakamzoea wakampenda sana. Baada ya muda akawa amemchoka, na hata alivyoanza kujaribu kubadilika imeanza kuleta ugumu kidogo. The same to Lavalava, tushazoea. Yani sasa hivi ndio imekuwa sound, ili msanii aweze kukick, aweze kuwa na nafasi kubwa kwenye Bongo Flava, ni lazima atengeneze sound moja ili watu waweze kumzoea. Tunakumbuka hata Rayvanny pia alipokuja kwenye music industry, ukiangalia na Tafuta Kiki, ukiangalia ngoma kama Kwetu ama Unaibiwa, yani ni ngoma ambayo ni sound moja hivi, na ndio maana hata alivyokuja kubadilika akaenda makilomita zaidi kimuziki. Sasa hii asilimia kubwa watu huwa wanashindwa, yani wanashindwa kubadilika. Alikiba mwaka 2011 kutuletea Dushelele, moja ya single yenye mahadhi ya dance, ilikuwa ni kitu positive sana na watu hawakuamini kama Alikiba ana uwezo mkubwa sana kwenye uimbaji pamoja na kuibadilisha ladha ya muziki kuweza kuleta ushawishi, yani ngoma yenye mahadhi ya dansi kuweza kuwa na mapokezi makubwa kwenye Bongo Flava, kwa sababu tunaamini Bongo Flava ni aina ya muziki na dance ni aina nyingine ya muziki, but Alikiba kama mwanamuziki wa Bongo Flava kuweza kufanya muziki wa dansi kuleta kwenye mahadhi ya Bongo Flava na kuwa na mapokezi makubwa, hii ilidhihirisha kabisa ni moja kati ya potential artist ambaye anaweza kufanya lolote kwenye music industry na watu wakalipenda na kulipokea kwa mikono yote miwili. Hiyo ilikuwa ni track namba 2 kutokea kwenye ngoma kali na bora kutokea kwa Alikiba kwenye career yake ya kimuziki, Dushelele. Track namba 1 ni Aje. Aje kutokea kwa Alikiba ni moja kati ya single ambayo naweza kusema imeweza kutengeneza historia kubwa sana kwenye maisha yake ya kimuziki. Tangu mwamba aweze kurudi kwenye game na kukutana na competition kubwa na artists kama Diamond Platnumz, watu wengi walikuwa wanamweka kwenye high status bwana Alikiba. Hivyo kazi ambazo alikuwa anatakiwa kuzitoa zilikuwa zinatakiwa kuwa kali sana, na upande wa video huyu mwamba kwa asilimia kubwa alikuwa anazikosea sana. Ukiangalia ngoma kama ya Mwana, yani maudhui ya ngoma pamoja na video, watu wengi sana waliweza kuponda hicho kitendo kwamba mwamba alienda kombo, yani alikosea. Ukija pia hata ngoma ya Chekecha Cheketua ilikuwa ni moja kati ya single maudhui pamoja na video ambacho kilichomo ndani, watu wengi sana waweza kuponda hicho kitendo, but ilivyokuja swala la Aje, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kutengeneza historia kubwa kwa kuwa na mapokezi kwa kila mmoja pasipo kumtenga mtu yoyote.
Kutokana na kuwa maudhui ya ngoma pamoja na video bwana Alikiba alikuwa amevipatia sana, na hii video ilikuwa ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ni kali sana kuwahi kutokea kwenye career ya kimuziki ya bwana Alikiba. Wewe kama hujawahi kuicheki hii single ama iliwahi kukupita, utakuwa ufahamu muziki kabisa. Aje ni moja kati ya single ambalo ilikuwa ni heavy, ilikuwa na mapokezi kuanzia audio mpaka video pia, and on YouTube na views milioni 8.9. Na hili single iliweza kutoka mwaka 2016 till now mwaka 2019, lina miaka mitatu. Na usichokifahamu kuhusiana na Aje ni moja kati ya single ambayo imeweza kunyakua tuzo nyingi sana. Alikiba mwenyewe aliweza kuthibitisha na kusema kuwa Aje ni moja kati ya single ambayo iliweza kumpatia tuzo 16, yani kwa mwaka 2016, mwaka 2017, na moja kati ya tuzo ambayo ilikuwa ni kubwa sana ilikuwa ni ile tuzo ya MTV ambayo iliweza kumnyang'anya bwana Wizkid Ayo. Watu walisema kuwa Wizkid alikuwa artist ambaye alikuwa ana deserve kupata hiyo tuzo, but Alikiba kutokana na kuwa asilimia kubwa ya watu waliweza kumpigia kula, akame deserve kuweza kuipata ile tuzo ya MTV. Na hii ni moja kati ya single ambayo imeweza kuwa na mamlaka yote kuweza kukaa kwenye ngoma tatu bora, na hii imeweza kushika nafasi ya kwanza kama moja kati ya single ambayo imeweza kutengeneza mileage kubwa sana ya kimuziki kwa bwana Alikiba kwenye career yake ya kimuziki. Alikiba. Sasa hizo ni ngoma ambazo alifanya yeye kama solo artist kwenye career yake ya kimuziki. Sasa hivi nataka nikurudishe pia kwenye ngoma tatu heavy ambazo Alikiba aliweza kushirikishwa, and then kutokana na nguvu yake kwa namna moja ama nyingine, hizi ngoma zikawa na mapokezi makubwa sana na kuweza kuhakikisha wasanii ambao wameweza kumpa collabo wanakuwa na mafanikio makubwa kupitia hizi single. Single namba 3 ni Kiboko Yangu kutokea kwa Mwana FA. Hii ilikuwa ni single ya Mwana FA na alimpa shavu Alikiba. Hii single iliweza kutoka mwaka 2015 na till now ina miaka 4 tu. Sasa hivi ni mwaka 2019. Hii ilikuwa ni moja kati ya single ambayo bwana Alikiba aliweza kupewa shavu na artist ambaye anafanya muziki wa hip hop. Tunafahamu msanii yote ambaye anaimba akipewa shavu kwenye ngoma ya msanii wa hip hop lazima itendee haki sana. Sasa hii pia bwana Alikiba kupitia Kiboko Yangu ya Mwana FA ilikuwa ni moja kati ya single ambayo aliweza kuitendea haki kwa kutoa bonge moja la chorus na kuifanya single kuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki na kuitengeneza historia kati ya Mwana FA na Alikiba kama moja ya artist ambao ameshaweza kushirikiana kwenye ngoma, na pia aliweza kuipa maji sana, ukizingatia kipindi hiko kulikuwa hamna competition kubwa sana upande wa utazamaji on YouTube. Ukilicheki hili single on YouTube lina views kama 675,000, kitu ambacho ni positive sana kutokea kwa Mwana FA. Na hili single ni moja kati ya single ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana upande wa kimuziki wa Mwana FA, kwa sababu mwaka 2015 ulivyotoka liweza kukaa sana, yani liweza kupata airtime ya kutosha upande wa radio and TV station, lakini pia mitaani liweza kufanya vizuri sana. Mwana FA featuring Alikiba ndio single ambayo imeweza kushika nafasi ya 3. Single namba 2 ni Mboga Saba kutokea kwa Mr Blue Mwakabaisa Babylon Killer. Mboga Saba ni moja kati ya single ambayo naweza kusema Mr Blue pia anajivunia kuweza kufanya kazi na Alikiba. Tunafahamu hawa artists ni legend artists na pia wamewahi kukutana kwenye baadhi ya ngoma huko way back, but kwenye muziki wa kibiashara wa sasa hivi, muziki ambao upo kwenye competition kubwa sana, muziki ambao umekuja kutokana na ukuaji wa teknolojia, kila kitu kimekuwa heavy, kila kitu kimekuwa juu. Sasa hivi mwanamuziki anaweza kuusambaza muziki wake kwenye platform tofauti tofauti. Sasa hivi mwanamuziki ana uwezo wa kufanya promotion kupitia sites tofauti tofauti, jambo ambalo kipindi cha nyuma kulikuwa hamna. Sasa Mr Blue kuweza kumpa shavu bwana Alikiba kupitia Mboga Saba ilikuwa ni moja kati ya kitu positive sana kwenye career yake ya kimuziki, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa ngoma za bwana Mr Blue, hii ndio ngoma yenye views nyingi sana. Hii ni ngoma ambayo till now on YouTube ina views milioni 2.7 na ilitoka mwaka 2016 tu. Mboga Saba ni ngoma ambayo ilikuwa ni rahisi sana, mtu anaweza kuisikiliza kwenye gari, mtu anaweza kuisikiliza akiwa magetoni, ngoma ambayo unaweza ukaisikiliza wewe pamoja na mpenzi wako, wewe pamoja na demu wako na ukaenjoy mbaya mbovu. Single ambayo ilikuwa na mvuto mkubwa sana kutokana na sound. Ukicheki pia Mr Blue aina ya sound ambayo anayo, swag kwenye uimbaji, ukicheki pia Maua Sama alivyopita humo ndani, lakini pia chorus kali kutokea kwa mwamba Alikiba iliweza kuifanya hii ngoma kuwa moja kati ya ngoma ambayo yenye nguvu kubwa sana. Mboga Saba hiyo imeweza kushika nafasi ya pili. And track namba 1, track ambayo imeweza kushika namba 1 kwenye baadhi ya ngoma ambazo Alikiba ameweza kupewa mashavu na kuweza kuzifanyia vitu vya ajabu positive, yani ngoma zikaenda makilomita sana, ni ngoma ya Mwambie Sina ambayo amepewa shavu na kundi lake mwenyewe la Kings Music. Hawa ni vijana wake na tunafahamu amekuja kwenye game rasmi mwishoni mwa mwaka 2018. Mwambie Sina ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kuweza kuachiwa kutokea kwenye hili kundi la Kings Music. Hii ni lebo yake ambayo anaihandle Bwana Alikiba, na kufanya kazi na hawa artists ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuwafanya kina Kituga kuweza kuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki moja kwa moja, kwa sababu iliweza kutengeneza urahisi kuweza kuwaamini vijana. Tunafahamu msanii mkubwa akiweza kufanya kazi na artist yoyote, awe mkubwa au mdogo, inatengeza tension, yani ni kwa nini huyu artist ameweza kufanya hili jambo? So mapokezi kwa mashabiki inakuwa ni kitu rahisi kidogo. Hii imekuwa ni kitu positive sana kwenye muziki wa Kings Music. Mwambie Sina ni moja kati ya single ambayo imeweza kutengeneza historia kwa vijana, na ukiangalia tena now on YouTube imetoka tu mwaka jana mwishoni mwaka 2018, but ina views milioni 4.2 on YouTube. Na ni kitu positive kwa sababu baada ya hapo tumeshaona hawa artists, hawa vijana Kings Music wameendelea kutoa kazi na zimeendelea kubamba, zimeendelea kwenda makilometa sana kwenye music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na sasa hivi pia wana ngoma inaitwa Rumba, so wana move like a ball player, wanasogea mbaya mbovu. Hizo ndo track tatu ambazo Bwana Alikiba aliweza kupewa mashavu na kuweza kuwa na mapokezi makubwa sana hapa nchini Tanzania, Bongo Land no I say. Now time na kupeleka kwenye phase nyingine, phase ya mambo matatu positive ambayo yafahamu kutokea kwa Bwana Alikiba, and I hope utakuwa ni mchongo positive sana kama ukiyafahamu. Huenda ulikuwa ufahamu hili, ufahamu lile, ama unayafahamu, but hapa nakupa in depth. Jambo la kwanza, Bwana Alikiba ni artist ambaye huwategemei scandal, yani scandal kuweza kupush muziki wake, scandal kuweza kuzungumziwa sana, scandal kuweza kuuzwa kwenye magazeti ama kuzungumziwa kwenye online TV ama radio and TV station. Hiki ni kitu ambacho huyu mwamba huwa hana kabisa. Na hata pia upande wa mapenzi ni mtu ambaye ategemei siku hook up na mtu ambaye ni maarufu ili kuweza kukaa kwenye tension kwa mashabiki pamoja na media. Tulimuona tu aliwe ku hook up na Jokate Mwegelo, but ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa ni tulivu sana, na hata walivyokuja kuachana watu wengi hawakuweza kutegemea hicho kitendo. Now time huyu mwamba ameoa, so unaweza ukaangalia moja kwa moja huyu jamaa way back pia alikuwa na hizi mambo za kumsikia ka hook up na mtu maarufu hapa Tanzania ili aweze kujitengenezea nguvu yake muziki. Ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa Bwana Alikiba. Jambo la pili, Bwana Alikiba, kitu kizuri ambacho pia kinambeba sana umwamba, yani kimemtengenezea ID, ni moja kati ya artist ambaye hayumbishwi na mfumo wa muziki. Mfumo wa muziki wa sasa hivi unamhitaji artist kuweza kutoa ngoma nyingi sana na kwa wakati ambao ni mchache. Yaani unaweza kukuta mtu ndani ya miezi mitatu katoa ngoma 3 mpaka 4. Ukiachana zake labda hapo hapo kashirikishwa sana kutokana na ubora wa kazi zake na ukali kwenye muziki. Hii ni tofauti sana kwa Bwana Alikiba. Alikiba anaweza kutoa ngoma moja ama mbili kwa mwaka and then akatulia, mwaka ujao akashusha pini na zote zikawa na mapokezi makubwa, na kitu kizuri kutokana na ubora wa kazi zake zikiweza kukaa kwa muda mrefu sana na kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali kuanzia media, TV and radio station na pia mitaani. Hiki ndio kitu ambacho kimeweza kumtengeneza Bwana Alikiba kuwa kama Alikiba. So Alikiba kulingana na mfumo wa muziki ambavyo unahitaji, kama ambavyo tushazoea kwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania na wasanii wadogo pia ambao tunaona wanatoa kazi nyingi ambazo ni nzuri, but wanatoa kazi ambazo zinatoka kutoka mara kwa mara, and that's why unaona wanafunika ngoma fulani ambayo ilikuwa ni kali, ameitoa artist fulani, baada ya muda akitoa kazi nyingine ambayo ni kali, anaifunika ile kazi ambayo ilitakiwa kuwa na airtime ya kutosha. Hii ni tofauti sana kwa Bwana Alikiba. Jambo la tatu ambalo ni positive sana, huyu mwamba anapenda kuona watu wengine wakiweza kufanikiwa kupitia muziki. Tungemwona Bwana Alikiba ni moja kati ya artist ambao ni wachoyo sana kutokana na kuwa kutokutengeneza lebo, na ukizingatia ni moja kati ya artist wenye nguvu kubwa hapa nchini Tanzania. Watu wengi sana walikuwa wakimpigia kelele hili kwa kusema kwa nini Bwana Alikiba hajatengeneza lebo kuweza kuwapushi other artists kuwa wakubwa, kuweza kufanya vizuri sio hapa tu nchini, hata East Africa pia kuweza kufahamika. Sasa Alikiba ameweza kudhihirisha kuwa ni moja kati ya artists ambaye anatamani sana other artists kuweza kufanikiwa. Now time ana Kings Music, ana wasanii ambao anawahandle, na wasanii hawa kupitia kazi zao pia wameanza kuona mapokezi makubwa sana. Wanafanya vizuri sana kwenye music industry ya Bongo Flava, na ukizingatia hawajatimiza hata mwaka mmoja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. So ni kitu positive sana. Kings Music imeweza kutengeneza legacy kwa Bwana Alikiba kuwa moja ya artist ambaye ameweza kupushi ama kutimiza ndoto za vijana wengi ambao wako mtaani.
wanatamani kufikia hatua fulani. So hii kwa bwana Alikiba pia ameweza kuliona na ameweza kutumia kama fursa. So ni kitu positive sana, na kama ulikuwa ufahamu, ichukue hiyo na kaa nayo kutokea Simulizi na Sauti Now Time. Hayo ilikuwa ni mambo matatu positive kutokea kwa Alikiba. Now time nataka nikusogezee kwenye mambo matatu ambayo Alikiba kwa namna moja ama namna nyingine anazingua sana ujamaa. Jambo la kwanza, spidi yake ya kimuziki ni ndogo. Wanasema kuwa siku zote ukiwa artist ambaye ni mkubwa, hata kama kazi zako ukiwa unatoa ni chache sana kwa mwaka, lakini unatakiwa kujitahidi kuwa kazi ambazo unatoa zinaweza zikawa na nafasi kubwa sana, zikawa na competition kubwa sana kwenye market ya muziki wa Tanzania na nje ya East Africa pia. Yani kuonesha kwamba nguvu yako ya kimuziki kweli, talent ulionayo unaitumia vizuri. Hii kwa bwana Alikiba tuione kabisa. Alikiba ni moja kati ya artist ambayo watu wengi walitegemea kuwa kwa kuwa ni moja kati ya artist wenye nguvu kubwa hapa nchini Tanzania, angeweza kuitumia hii fursa kwa kutoa kazi nyingi na kazi ambazo ni nzuri zaidi, uwekezaji kuanzia video mpaka audio, collabo kali, sijui kuangalia akifanya this akifanya that na other artists kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. For now Alikiba kwa hili ana slow down sana. Aliwahi kusema kuwa yeye ategemee collabo kuweza kufanya muziki wake kuwa mkubwa, kitu ambacho wasanii wengi tunaona wamekuwa kikifanya na wameweza kufanikiwa katika hilo. Hiyo imekuwa ni tofauti kidogo kwa bwana Alikiba. So upande wa hili, yani spidi yake ya kimuziki ipo chini sana. So mtu ambaye anataka kufanikiwa kila kukicha, yani kulingana na ile kasi ambayo anaifanya kwenye muziki. Jambo la pili ni mwamba ambaye kutokana na nguvu yake ya kimuziki pia hatuoni akiandaa shows zake mwenyewe, yani ni kuona akipiga tour kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Kipindi cha nyuma alikuwa anafanya funga mwaka na Alikiba, but alikuwa ana choose baadhi ya mikoa kuweza kupiga shows. Utaona kwenye mikoa labda 7 mpaka 10 anachagua mikoa mitano, then anafanya funga mwaka na Alikiba. Utaona pia nje ya Afrika ama ndani ya Afrika anapiga baadhi ya shows kadhaa, lakini kutokana na ukubwa wa jina lake tulitegemea bwana Alikiba angeweza kutengeneza uthamani ama kupiga pesa mane mapenechenchi kwenye muziki wake kwa kuhakikisha anaandaa shows nyingi sana kutokana na nguvu yake ya kimuziki, kutokana na ukubwa wa jina lake pamoja na brandi. So ingekuwa ni kitu positive sana, but kwa mwaka huu 2019 huyu mwamba amepiga shows chache sana ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania bwana Alikiba amepiga shows chache, kitu ambacho hakiendani na ukubwa wa jina lake. Tunafahamu kwenye muziki huwezi ukafanya muziki kwa kuangalia labda mtu fulani kwa kuwa amefanya kitu fulani basi na mimi nifanye. Yani for instance mtu kama Harmonize labda ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanaangaliwa sana, wamepiga shows nyingi ijapokuwa mwaka haujaisha, but na idadi ya shows ambazo ameshapiga ni nyingi sana. So labda na Alikiba naye aweze kufanya, but all in all tunasema uthamani wa jina lako ama ustar ni kitu ambacho unatakiwa kukitumia vizuri sana. Sasa hii kwa Alikiba tunaona na slow down. Jambo la tatu wanasema bwana Alikiba ni moja kati ya artist ambaye hajajitengeneza kibiashara. Yani Alikiba ni moja kati ya artist ambaye hajaweka nguvu kubwa sana kuweza kujibrandi ili kuweza kupata deals, for instance kupata matangazo, kupata uambasada kwenye mitandao ya mawasiliano for instance, ama kutangaza vinywaji ama nguo. Hiki ni kitu ambacho hatujakiona kabisa kwa bwana Alikiba. Alikiba ni moja kati ya artist ambao watu walitegemea kutokana na nguvu yake. Hii ingekuwa ni moja kati ya kitu positive sana, yani kuweza kutengeza deals ukiachana muziki tu, ukiachana kupiga pesa kwenye muziki, kuuza kwenye platform mbalimbali ama kupiga shows, lakini pia endorsement ama uambasada ilikuwa ni kitu positive kulingana na ukubwa wa jina lake. Watu wengi wanasema kuwa huu mwamba ni kitu ambacho kinamfelisha sana. Ukiangalia pia hata nguvu yake mtandaoni, yani ni mmoja kati ya artist ambaye azungumziwi sana, yani kumuona akizungumziwa sijui kila kukicha, for instance, for this, for that, for good, for bad, hawezi kumuona huyu mwamba akifanya hivyo vitu. So wanasema ni moja kati ya artist ambaye hajajitengeneza kibiashara. Asilimia kubwa ya watu kuweza kumzungumzia kutokana na kuwa ni moja kati ya artist ambaye sokoni anaweza kuuzika, hata kama akitangaza bidhaa fulani watu wanaweza kuwa na kuipokea kwa mikono yote miwili. So hiki ni kitu ambacho pia bwana Alikiba anazingua sana. Na hayo ndio yalikuwa mambo matatu ambayo bwana Alikiba nimeweza kukusogezea. Ni mambo ambayo unaweza kusema ni negative, yani vitu ambavyo unatakiwa kuvifanyia kazi sana umwamba. Hii hapa ilikuwa ni tatu chafu, tatu safi ya Simulizi na Sauti, na mtu aliyehusu ni mwamba Alikiba kutokea hapa Tanzania. One who's attracting on the mic with a known PH is me, giant man with the magic voice, Jacob Medek Zedek. End of the story.